Sema karibu sana na mapadri wote karibu. Furaha yetu ni kukuona kila siku. Furaha yetu kabisa ni kukuona kila siku. Tunashukuru Mungu siku ya leo, siku kubwa sana. Naomba tena mupigie mapadri na monseigneur mikono ya nguvu sana, kwa sababu tangia asubuhi amupige sawa sawa. Sina mengi ya kusema, kama vile mwami tena rafiki hawezi rudi mikono bure. Na sikuleta makamba, nilileta visuel ile uione. Njoo hizi. Mheshimiwa Baba Askofu, ni neema sana kuona nakuja mwenyewe kufanya hiyo seremoni. Kwetu ni furaha tena, tunasema mwakole manga. Kama vile mkubwa wetu ujisikie kuwa huru kwa mbele ya balogo yako. Na ile mbuzi ya kabambi njoo yako hii. Ile ya kabambi ile. Upatie monseigneur, wakati utarudi uichome polepole kabisa. Na leo napendaka ndizi na bugali. Ingine moja ni wa mtoto wetu Prince. Gisa na kuwa padri leo ni furaha sana kwetu. Kama vile mwami namtolea na yeye mbuzi moja naye achome. Ingine ni ya jubile gisi banaeneza 50 anniversaire, basi kanisa nayo ichome ile. Sikujua kama wapadri walikuwa wawili na siwezi fanya ubaguzi. Yake nilileta mu envelope. Hata ya padri mwingine kutoka Baraka yake hii, naye asiende mikono bure, naye apate mbuzi yake. Na kwa kumaliza, Mheshimiwa Askofu, natoa shukurani kwa watoto wote, kila mtu mwenye alitoa mchango wake, kwa sababu tulifanya mobilisation de fonds na mimi ndio nilikuwa president ya hiyo mobilisation. Tuliongea na watu wote kutoka Bulaya balitoa, watoto hapa wote balitoa. Mwakole mwakole. Na pia tunatoa shukurani kwa Honorable Louise Munga, kwa Honorable Ambatobe na Honorable James Mulegwa, nao walitoa yabo. Mwakole. Kumaliza, Mungu atubariki sisi zote na uendelee kuya rafiki. Kuna kuyaka tumbo, tutakupokea tu.
Kama eklesia iko na mimba, mama alitarajia naye kufanya layette, na ndio tunaletea watoto wetu layette. Mungu endelee kuwabariki, watakuwa wanaivala wanatukumbuka na wanazidi kutuombea. Asante.
Wamama, mpitie mapito kwa baba askofu.
Na kupatia tena felicitation mapadri wapya, tuwapigie mikono, kupigia aksanti wa mapadri na mabikira mingi walitusindikiza. Nasikia hapa siku kuko invitation, bana invitation me tutakula tu, mujidebrie na tutarudia leo, wengine watabakia. Neno nini tena? Oh. Kwanza nitakuuliza, hakuwa na waongozi hapa kwa hii parokia? Hakuna waongozi? Mwongozi anavalaka kwa hotel. Nilipatafuta hapa wakati wa kupana nini amani. Uongozi kama tuko na fete ya hivi munavala, tunasikilizana, tunasikilizana, kisha mwende sema oh, hawatupatiake nafasi yetu ya malaika. Unavala manguo ya waongozi. Ah, wewe ndio ulikataza, yeye ndio alikataza, hawafanye vile. Amis, uliachaka valizi hapa? Ah. Nilitaka kusema hivi, mwongozi alisema historia miaka 50 haiko kidogo. Na Hamisi nilikuambia mbele twende Baraka nione kitabu ya historia ya Fizi. Nilikutumia Padri Turko mwandike ile kitabu jinsi tuliandika ya Kamituga. Tulipata information mingi mwa ili tuanze kuandika. Na iko nguvu kachanga tu hii mahistoria ndogo ndogo ya kila diakonia, unaeneza kitabu mzima. Juu ya mapadri nitaongeza neno mbili zaidi kwa jamaa. Mulisikia nani anasema miaka 9 ya masomo na moja au mbili ya stage. Na siku ya leo amujue raha gani iko chini ya roho ya wanafikia pale. Mulianzaka bangapi? Ha? Kuya hapo wamangama. Mulianza ngapi?
Tulianza 26.
Jesus Uvira. 26. 26. Bakatoroka saa kisha kwa ile wakati mimi ndio nakupandisha kwa hoteli. Unawaza tu naweza kusimamisha bure kabisa. Na kwa vitu vile. Donc wazazi musikie, kama tunafikia fasi tulifikia kwa mapadri wa moya mamoya, ce sont des motifs graves. Ce sont des motifs de vous considérer maintenant comme des victimes. Unafaa byako, unaharibisha. Mtu mwana anaandikia na bisema hapa. Mtu mwana anaandikia bapadri yako wanazalazala, ule wetu tu ndio na unaonea.
George na nani na Kaliste. Msimame kwanza. George na Kaliste. Njo kikundi ya kwanza nipatia kwa upadirisho Uvira. Hivyo nyewe. Mnakuwa miaka ngapi? Juu ya batoto niliwaambiaka nini? Nilibambiaka kama bapadiri mbele yangu balizalaka, c'est vrai na niangalie. Mais je n'ai pas le temps de suivre ça. Je n'ai pas. Mais nyie benye mimi natia mkono nikakusikia, moi j'ai passé ma vie à former, à défendre les droits de l'enfant. Nikakusikia unazala, unaenda chunga mtoto wako. Haiko vile? Unaenda chunga mtoto wako. Tunasikilizana? Merci.
Kwa matangazo na kisha matangazo, neno la uongozi wa parokia na historia fupi ya parokia yetu Mtakatifu Petro Mtume ya Mboko. Karibu baba mwongozi.
Kristo. Hakuna matangazo mengine ya kawaida. Tumsifu Yesu Kristo.